الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين الذي جعل الدنيا مزرعة الآخرة ووفق من شاء لاغتنام أوقاتها قبل فواتها. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الكبير المتعال، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل: بادروا بالأعمال، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأفضل الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى. يقول ربنا تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا ربنا تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا ربنا تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الناس عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى في أوقات حياتكم فيما ينفعكم في الدار الآخرة. يقول الله تبارك وتعالى: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أيها الناس عباد الله، خطبتنا اليوم في موضوع مهم جدا في اغتنام الأوقات في الأعمال الصالحة. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na tukimtakia swala na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, awali ya yote ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, leo kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala tutaizungumzia khutba ambayo itakuja kwa unwan ya ightinam al-awqat fi al-a'mal as-salihah, kuzitumia nyakati Katika matendo mema, kuzitumia nyakati katika matendo yaliyokuwa mazuri. Ayuha nnasu ibadallah, ittaqullaha fi awqati hayatikum, enyi watu waja wa Allah tabaraka wa taala, muogopeni Allah tabaraka wa taala fi awqati hayatikum, katika nyakati za maisha yenu, fima yanfa'ukum fi dari al-akhirah, katika yale ambayo yatakunufaisheni nyinyi katika maisha ya akhera. Hizi nyakati ambazo Allah tabaraka wa taala ametuneemesha, hii ni neema kubwa. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawalifahamu hili kwamba wakati ni neema kubwa, wakati ni fursa ambayo amekujalia wewe Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo itakiwa fursa hii, itakiwa neema hii uitumie katika yale ambayo yatakunufaisha wewe fi dari al-akhirah, katika maisha ya akhera, kwa sababu ad-daru dunya, nyumba hii ya dunia ndiyo mazra'atul akhirah, ndiyo sehemu ambayo mtu itakiwa ajiandae kwa ajili ya akhera yake, ndiyo sehemu ya kupanda kwa ajili ya kujiandaa kuvuna kule akhera. Kama wewe watarajia kuvuna mambo yaliyo, kama wewe watarajia kuvuna mambo mazuri mbele ya Allah tabaraka wa taala, la budda an tajtahida fi al-a'mali as-salihah, la budda an tastaghilla awqatik fi al-a'mali as-salihah. Kama wewe watarajia kuvuna mazao yaliyokuwa mazuri mbele za Allah tabaraka wa taala, lazima utumie nyakati zako katika matendo yaliyokuwa ya kheri. Ndio maana akasema mmoja katika ashuara, tarju najata wa lam taslak masalikaha inna as-safinata la tajri ala al-yabas. Wataraji wewe kuvuna, wataraji wewe kufaulu, lakini hujapita katika maslak, hujapita katika njia za kufaulu. Inna safinata la tajri ala al-yabas, hakika ya safina haliwezi likapita katika sehemu iliyokauka, sehemu ya nchi kavu, ukawa umeliweka safina, wataraji lipite na liende safina, haiwezekani. Safina linataka mazingira ya baharini, mazingira ya maji, sehemu ambazo zinajulikana kwamba kweli sehemu hizi linaweza likapita safina. Lidhalika ayuha nnasu ibadallah, enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, hal kadhalik, kama tunataka kufaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala, lazima tuyafanye matendo yaliyokuwa ya sawasawa, lazima tutumie wakati ambao ametupa Allah tabaraka wa taala katika matendo yaliyokuwa ya sawasawa. Ayuha nnasu ibadallah, i'lamu anna alwaqta thamin, tambueni yenye waja wa Allah tabaraka wa taala ya kwamba wakati ni kitu cha thamani sana. Huu wakati ambao ametuneemesha nao Allah tabaraka wa taala, ukawa wewe una muda, ukawa wewe una afya, basi itakiwa utumie wakati huo katika matendo ya sawasawa, katika matendo yaliyokuwa mema. Lazima mwanadamu upitie maisha yako, uangalie kwamba huu wakati alionineemeshea Allah tabaraka wa taala ninautumia katika mambo gani, ninautumia katika kheri gani ambazo kheri hizo na matendo hayo yataninufaisha mimi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, Allah tabaraka wa taala anaeleza ndani ya Qur'an, yawma la yanfa'u malun wala banun Illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo haitomnufaisha mtu mali yake, lakini kadhalik hawatomnufaisha mtu watoto wake. Illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atamwendea Allah tabaraka wa taala na moyo uliosalimika, akaelekea kwa Allah tabaraka wa taala akiwa ameyatenda matendo ambayo ni mazuri, huyu ndio ambaye atafaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kinyume chake, mtu akaelekea mbele za Allah subhanahu wa ta'ala hana matendo mazuri, ametumia nyakati zake katika mambo yenye kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, ametumia nyakati zake katika mambo ambayo yanaendana kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, huyu hana zaidi ya majuto mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnasu ibadallah, i'lamu anna al-awqata au anna al-waqta shay'un thaminun jiddan. Tambueni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba wakati ni kitu chenye thamani kubwa. Wapo watu wanatamani kupata wakati kama ulivyowafikishwa wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, kuupata wakati wako huo ili wayatende yaliyokuwa ya sawa sawa, lakini hawana wakati wao. Ndugu zangu katika imani, ikhtinamu al-awqat fi al-a'mali as-salihah, kuzitumia nyakati katika matendo yaliyokuwa mema, hili ni jambo wamelitilia nguvu na kupambana nalo masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hatta kanu yatanawabuna fi a'malihim, mpaka wa masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam walivyokuwa wakiliendea haraka, wakilipambania jambo la ilmu, wakilipa wakati jambo la ilmu, walikuwa wakipeana zamu na Mtume sallallahu, walikuwa wakipeana zamu baina yao kwa ajili ya kwenda kusoma kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa ajili ya kuzitumia au kutumia wakati wao katika mambo ya kheri. Ndugu zangu katika imani, wakati ni jambo kubwa sana. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akaapa ndani ya Qur'an, Allah akisema wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr. يقول الإمام ابن كثير رحمه الله تعالى: العصر الزمان الذي يقع فيه حركات بني آدم، الذي يقع فيه حركات بني آدم من خير وشر. Ndugu zangu katika imani, kutokana na hili jambo la wakati, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an anaapa Allah tabaraka wa ta'ala na wakati wa al-asr. Na huu wakati wa al-asr, al-Imam Ibn Kathir al-Shafi'i rahimahullah ta'ala anasema Allah ameapa na wakati wa al-asr. Na al-asr maana yake, anasema al-Imam Ibn Kathir, ni az-zaman, ni wakati ambao hupatikana ndani yake harakati za mwanadamu katika kheri au katika shari. Sasa huu wakati huo akauapia Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah akasema hakika ya mwanadamu yupo katika hasara, hakika ya wanadamu wapo ndani ya hasara. Lakini Allah tabaraka wa taala akaja akawavua wanadamu ambao hawapo katika hasara, Hakika ya wanadamu wote wapo ndani ya hasara, illa alladhina amanu, isipokuwa wale waliomwamini Allah tabaraka wa taala. Ile imani ya Kiislamu, kumwamini Allah tabaraka wa taala, imani ya sawasawa, sio imani iliyochanganyika na ushirikina, sio imani ya kuabudu mizimu, sio imani ya kuwaendea makuhani, sio imani ya kuwaendea watu ambao wanaenda na kinyume na mafunzo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanaenda na kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. La, si imani hii, bali ni imani ya sawasawa ambayo aliyoifunza Allah tabaraka wa taala na akaifunza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo wanadamu wote wapo ndani ya hasara, illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini, waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa amilu salihat, lakini wakayatenda matendo ya sawasawa, kwa maana wakatumia nyakati zao katika kuyatenda matendo ya sawasawa, sikutumia nyakati zao katika mambo ya muharramat, mambo aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnasu ibadallah, ndugu zangu katika imani, wakati aliyotuneemesha Allah subhanahu wa ta'ala, watu wote wapo katika hasara isipokuwa wale walioamini na wakatumia nyakati zao katika kuyatenda ya sawa sawa. Watawasau bilhaq, lakini kadhalika wakahusiana haki, wakahusiana njia za sawasawa za kuzipita, kwamba hii ndio haki, hadha haqqun wa hadha batil, hii ni haki na hii ni batil, wakawa wanahusiana hivyo. Watawasau bilhaq, lakini kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akasema watawasau bisabr, lakini kadhalika wakahusiana subra. Ndugu zangu katika imani, wakati wanaeleza ulama kwamba wakati ni furasun adhima lan tauda, wakati ni fursa kubwa ambazo haziwezi zikarejea. Leo umepata wakati wa kufanya matendo ya sawasawa, ukawa wewe hujayafanya matendo hayo, ujue ndio siku hii ya leo ishapita tena. Kama umepata hasara, tayari umepata hasara. Khasira man khasir, amepata hasara aliyopata hasara, kadhalika amepata faida yule aliyopata faida. Na siku hiyo haitorejea ila an taquma saa, mpaka kitakaposimama kiyama. Ayuha nnasu ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuutumia wakati katika mambo ya kheri. Allah subhanahu wa ta'ala farada alaina as-salawat al-khams, Allah subhanahu wa ta'ala ametufaradhishia sisi swala tano, swala tano ambazo mwanadamu itakiwa apambane kutumia wakati wake katika kuzitekeleza hizi ibada, katika kutekeleza ibada hizi za swala. Swala tano uziswali fi awqatiha, katika zile nyakati zake. Lakini maal asafi shadid, wapo baadhi ya Waislamu wala hawana habari kabisa na jambo hili. Unapita wakati wa swala, wao wanaendelea na mambo yao mengine. Ightanibu awqatikum fil khairat, tumieni nyakati zenu katika kheri, kwa sababu itafikia wakati unautamani wakati huu na wakati huu hutaupata. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha juu yetu swala tano, na swala tano hizi ambazo amezifaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala zina ujira mkubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa ta'ala. Bali wakati zinafaradhishwa ilikuwa sio swala tano, ni swala 50. Lakini hebu angalia hivi sasa tumefanyiwa takhfifu na Allah subhanahu wa ta'ala, swala zikapunguzwa zikawekwa ni tano, lakini Waislamu hawana habari, wanatumia nyakati zao katika mambo mengine. Wakati wa salatu dhuhuri unaingia, mtu anapambana na mambo yake, anaendelea na shughuli zake. Wakati wa alasiri unafika, Muislamu anaendelea na kazi zake, anaendelea na shughuli zake, eti yeye amebanwa. Ndugu zangu katika imani, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala katika nyakati zetu, kwani baadhi ya maulama, na hili tushawahi kulizungumza katika mimbari hii, Kwamba baadhi wanavyuoni wameeleza maelezo mazito kabisa kuhusiana na tariku swala, mtu ambaye anaacha swala za faradhi. Baadhi ya maulama wanaona kwamba mtu huyo si Muislamu, akiwepo al-Imamu Ibn Taymiyyah, kadhalika al-Imamu Ibn al-Qayyim, kadhalika na maulama wengine, bali wametaja adilla nyingi. Ametaja al-Imamu Ibn Taymiyyah wajhi zaidi ya 10 akithibitisha kwamba tariku swala si Muislamu. Al-Imamu Ibn al-Qayyim ana kitabu maalum cha swala, ametaja zaidi ya adilla 22 kama wanavyoeleza ulama, akithibitisha kwamba tariku swala si Muislamu. Ayuha nnasu ibadallah, ndugu zangu katika iman, kadhalika alulama almuasirun ka Sheikh Abdul Aziz bin Baz والشيخ محمد بن صالح العثيمين وغيرهما من علماء المعاصرين، wameenda na wao kwamba tariku swala si Muislamu, bali tariku swala itakiwa ndoa yake ivunjwe, kwa sababu tayari huyo ashatoka katika Uislamu. Ayuha nnasu ibadallah, ndugu zangu katika imani, la budda an naghtaza, la budda, haina budi tutumie nyakati zetu katika mambo ya kheri. Hizi swala za faradhi hizi tupambane nazo nyakati zetu, ndugu zangu katika imani, kwa sababu tutakuja kujutia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika, pamoja na uzito wa swala hizi za faradhi, kuna swala za sunna ambazo ametusomesha Mtume alayhi salatu wassalam. Yote haya ni kwa ajili ya kutumia nyakati zetu katika mambo ya kheri. Inda Tirmidhi min hadithi ummi almu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha, amepokea, ametaja al-Imam Tirmidhi katika sunani yake, sunani Tirmidhi, hadithi ya ummu almu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha, akieleza mafunzo ya Mtume alayhi salatu wassalam kuhusiana na swala zima la swala za sunna. Ameeleza ummu almu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha kwamba Muislamu ambaye atadumu katika swala za sunna, swala rakaa 12, atajengewa nyumba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akaswali 4 rakaat kabla dhuhur, akaswali rakaa 4 kabla ya swala ya dhuhuri, lakini kadhalika akaswali rakaatani baada dhuhur, akaswali rakaa 2 baada ya dhuhuri, zitakuwa ni rakaa 6. Kadhalika akaswali rakaa 2 baada al-maghrib, zitakuwa ni rakaa 8. Kadhalika akaswali rakaa 2 baada al-isha, itakuwa ni rakaa 2, itakuwa ni rakaa 10. Kadhalika akaswali rakaatani kabla al-fajr, itakuwa ni rakaa 12. Hili amelitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hadithi hiyo akiipokea Ummul Mu'minin Aisha, na ameitaja al-Imam Tirmidhi katika sunani yake. Kwa hiyo huu ni ujira mkubwa, kwa maana mtu ambaye atakuwa anapambana na hizi swala za sunna, tayari yeye atajengewa nyumba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tuzitumieni nyakati zetu katika matendo ya kheri. Kadhalik عند الإمام أبي داود من حديث أم المؤمنين أم حبيبة رضي الله تعالى عنها، hivyo hivyo imepokelewa na al-Imam Abu Daud katika sunani yake, sunani Abi Daud, katika hadithi ya Ummi Habiba ambaye ni mke wa Mtume alayhi salatu wassalam, naye anaeleza kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, yule ambaye ataswali rakaa 4 kabla dhuhur, kadhalika akaswali rakaa 4 baada dhuhur, hurrima ala an-nari, mtu huyo ataharamishwa kuingizwa katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni swala za sunna. Kwa hiyo unakuta tuna nyakati ambazo itakiwa tuzitumie katika masaili ya khairat. Muislamu umeafikishwa na Allah tabaraka wa taala kuziswali swala tano, khairun adhim, ni khairi kubwa hiyo. Lakini kadhalika kuna swala za sunna, itakiwa Muislamu utoe juhudi, uzipambanie swala hizi, upate ujira na unyanyuliwe daraja mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, ightinamu al-awqat fi al-a'mali as-salihah min ahammi al-umur, kutumia nyakati zetu katika matendo yaliyokuwa mazuri ni katika mambo muhimu sana, kwa sababu Waislamu wamebobea katika mambo ambayo yako mbali na dini yao, lakini ukiachilia tu kuingia katika mambo ambayo yako mbali na dini yao, bali wengine wamezamia katika mambo ya muharramat. Watu wanakesha katika mambo ya haramu. Wakuta Waislamu wanakesha katika mabaa. Hawa ni Waislamu wanatumia nyakati zao katika matendo ya haramu, wakimwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wakuta Waislamu wanakesha, wanatumia nyakati zao katika mipira. Unamkuta Muislamu anaangalia mpira, unafika wakati wa swala hana habari yeye, kwa sababu kuna timu yake inacheza hapa. Hii si misingi ya sawasawa, ndugu zangu katika imani. Lazima tubadilike, nyakati zetu tuzitumie katika matendo ya kheri, matendo ambayo yatatunufaisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tutafika hatua sasa tutakuja kujutia, na wakati ule unapojuta basi majuto yanufaishi kitu chochote. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, tukiendelea na hutuba yetu ya pili ambayo ipo katika unwani ightinamu al-awqat fi al-a'mali as-salihah, kuzitumia nyakati zetu katika matendo yaliyokuwa ni ya kheri. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametufaradhishia sisi kufunga mwezi mzima ndani ya mwaka mzima, ambao ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwezi kama huu si mwezi wa kuzembea, itakiwa Waislamu watumie nyakati zao katika kufunga mwezi huo. Lakini kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala au dini yetu ya Kiislamu tukawekewa pia utaratibu wa funga za wiki ambao ni yaumul ithnain wa yaumul khamis, kufunga siku ya Jumatatu, lakini kadhalika na kufunga siku ya Alhamis. Hizi ni nyakati, takiwa nyakati zetu tuzitumie katika matendo haya ya kheri. Lakini kadhalika tukawekewa utaratibu katika sheria yetu, ni funga ambazo si za wajibu, ni funga za sunna. Kuna masiku yakiitwa ayyamul bidh, masiku meupe. Kila katikati ya mwezi itakiwa Muislamu pale kuna siku tatu itakiwa uzifunge, yale yanaitwa masiku meupe. Lakini kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala katika dini yetu ya Kiislamu, Mtume alayhi salatu wassalam akatuwekea utaratibu pia baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan tukafunga zile siku sita za Shawwal. Hizi ni funga ambazo itakiwa Waislamu wawe wanapambana katika zile nyakati zao, sababu ukifunga Ramadhan na ukafunga zile siku sita za Shawwal unaandikiwa umefunga mwaka mzima. Ni katika kutumia zile nyakati zetu. Lakini kadhalika kufunga yale masiku 10 ya Dhulhijja, kupambana kufunga, mtu akafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama atafunga yale masiku 9 yote au kama atafunga baadhi ya masiku, lakini apambane yeye afunge haya masiku. Hizi ni funga za sunna ambazo kunapatikana ujira mkubwa ndani yake. Yote haya ndugu zangu katika iman ni katika kuzitumia zile nyakati katika matendo ya kheri. Lakini kadhalika masaili mazima ya kujitolea katika mambo ya khairati, mtu akawa anapambana anafanya kazi zake, akafunguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kipato, akawa yeye sasa itakiwa apambane kujitolea katika kheri.
Alladhina yunfiquna amwalahum bil-layli wan-nahari sirran wa alaniya falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia watu ambao ni wenye kupambana katika kujitolea, wakatumia nyakati zao katika kujitolea katika mambo ya kheri. Allah subhanahu wa ta'ala asema wale ambao wanajitolea katika mali zao usiku na mchana, kwa siri na kwa dhahiri, hawa watu hawa wanafalahum ajruhum inda rabbihim, wana wao malipo yao mbele ya Bwana wao, na hawana hofu yoyote juu yao, na wala wao si wenye kuhuzunika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo itakiwa Waislamu watumie nyakati zao katika kuzifanya kazi za halali, na wakishafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kipato, itakiwa basi zile pesa zao na mali zao wazitumie katika mambo ya kheri. Hivi leo ukiangalia Waislamu, ni Waislamu wangapi ambao ni matajiri? Ni Waislamu wangapi ambao Allah tabaraka wa taala amewafungulia wao katika kipato, lakini ukawakuta zile mali zao wanazitumia katika mambo ya haramu? Wengine ikawa zile mali zao wanazichuma katika mifumo ambayo si ya sawa, ni mifumo ya batil. Mtu aangalie anatumia wakati wake, lakini ule wakati pia anachuma pesa kwa njia za haramu. Halafu pesa hizo ambazo ameruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala anazitumia katika mambo ya haramu. Halafu mtu huyu eti naye anatarajia afaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tarju najata wa lam tasluk masalikaha inna as-safinata la tajri ala al-yabas. Wataka kufaulu wewe na hujapita katika mapito ya kufaulu. Hakika safina haliwezi likapita katika nchi kavu. Ndugu zangu katika imani, tutumieni nyakati zetu katika kuyatenda yaliyokuwa ya sawasawa, katika kuyatenda matendo yaliyokuwa mazuri ambayo yatatunufaisha sisi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu maisha ya dunia ni maisha machache sana. Ni watu wangapi ambao walikuwa wamefunguliwa vipato na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini leo hii wako wapi? Ni watu wangapi ambao wamefanya viburi katika ardhi hii na leo hii hawapo? Bali walifikia baadhi ya watu kujitangaza kwa wao ni miungu katika ardhi hii. Ana rabbukumul a'la. Firaun akijinadi katika ulimwengu huu kwamba yeye ndiyo bwana wa watu wa juu kabisa, akatumia wakati wake katika matendo ambayo si sawa, lakini siku anahirikishwa yeye, anaangamizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema mimi tena nimemwamini Mungu wa Musa, nimemwamini muabudiwa wa Musa. Lakini wakati huo hainufaishi kitu chochote, kwa sababu ametumia wakati wake katika matendo ambayo si sawa sawa. Ametumia wakati wake katika kwenda kinyume na utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnasu ibadallah, ndugu zangu katika imani, wakati ni jambo kubwa. Wale walioruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kipato, wakawa wana uwezo wa kwenda kufanya ibada ya hija, watumie nyakati zao katika kufanya ibada hizo. Wale ambao wameafikishwa na Allah tabaraka wa taala kipato, wakawa wana uwezo wa kwenda kufanya ibada za umra, watumie nyakati zao kuelekea katika miji mitukufu ya Makka na kufanya ibada hizo. Ndugu zangu katika imani, KUZITUMIA nyakati katika matendo yaliyokuwa ya sawasawa ni jambo la muhimu mno. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawalifahamu hilo. Ndugu zangu katika imani, umefanya kazi zako, umeshamaliza, umepumzika, mdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tumia wakati wako katika matendo ya kheri. Mhalili Allah subhanahu wa ta'ala, sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, sabbih Allah tabaraka wa ta'ala, sema subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar, Allah, mdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tumia huu wakati ambao umepumzika, mdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, nyakati ni muhimu mno.
Na Waislamu wengi wamerudi nyuma kwa sababu hawajatilia umuhimu jambo la wakati. Mtu anaumaliza wakati wake katika mambo ambayo si sawa sawa. Mtu anamaliza wakati wake katika vijiwe. Mtu anaweza akakaa sehemu anapiga stori, akamzungumza fulani, akamzushia fulani, akazua hili, akazua lile. Bali inafika wakati mwingine unaweza ukakuta kuna darsa inaendelea, mtu akaamua kuondoka aenda kukaa vijiweni. Hali ya kuwa ukikaa katika darsa wapo malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala wanazunguka ile majlis, kile kikao cha ilmu wanakizunguka malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakiwatakia msamaha wale waliokaa katika majlisi hiyo ya ilmu. Lakini kadhalika mpaka samaki baharini wakiwaombea msamaha, lakini watu wanakimbizana kwenye vijiwe. Wakifika hamna mambo zaidi ya kuzungumza mambo ambayo si sawa sawa. Kwa ndugu zangu katika imani, nyakati zetu itakiwa tuzitumie katika matendo ya sawa sawa. Waislamu wakazababobea katika siasa, wakatumia nyakati zao katika siasa. Lakini jambo la kusikitisha baya mno ni baadhi ya Waislamu, mtu ameingia katika siasa apiga kampeni, akafikia hatua amkufurisha mwenzake. Lengo la madhumuni nini? Apate kura kwa wale wapiga kura. Yaani mtu afikia hatua amkufurisha mwenzake, yule fulani yule kafiri yule. Haya, ukafiri wake uko wapi? Watu wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili mimi nimelishuhudia katika hii miji yetu. Namkuta mtu ni Muislamu, kimetumwa kipande na kiangalia, wallahi ni jambo ambalo linahuzunisha sana. Mtu Muislamu amkufurisha mwenzake, fulani mkafiri bwana. Haya, mkafiri kwa nini? Si ikachukua mali ya mtu, si ikamdhulumu fulani. Sasa mtu akimdhulumu fulani ndio kafiri wa mtu katika dini. Jambo la kumkufurisha mtu ni jambo adhimu. Jambo la kumkufurisha mtu si jambo dogo, bali mtu ambaye atafikia hatua akamkufurisha mwenzake na ikawa ule ukafiri hauko kwa yule anayemkufurisha, basi ukafiri huo utamrejea yeye. Na hili amelizungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nyakati tupambane kutumia nyakati zetu katika mambo ya kheri. Hivi leo watu wanaweza wakakaa, sasa hivi kweli kuna vita vinaendelea, kuna vita hivi sasa vinaendelea baina ya Mashia wakipambana na Mayahudi. Wakuta Muislamu anakaa upande fulani anza kushangilia, bwana Waislamu wawapige Mayahudi. Wale si Waislamu, hawa ni watu ambao Abubakari ibn Siddiq, Abubakar ni Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, kwa wao si Muislamu. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, kwa wao si Muislamu. Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kwa wao si kitu chochote, bali ni kafiri. Kadhalika Uthman ibn Affan, watu wa bora inda almuslimin, kwa wao si kitu chochote, bali wakiwaombea, wana dua maalum wakizielekeza kwa Abubakar na Umar, wakimuomba Allah, wakisema Allahumma al'an sanamai Quraish, ewe Allah yalani masanamu mawili ya Kiquraish, yanuna Aba Bakr wa Umar, wakimkusudia Abubakar na Umar. Alafu Muislamu sasa umekaa bwana, hapa Irani sasa wanashambulia Mayahudi. Hawa si watu wazuri, hawa ni watu ambao itakiwa sisi Waislamu tuombe dua Allah tabaraka wa taala awasalitishe madhalimu kwa madhalimu, wao kwa wao wenyewe, Allah wadidimize wao kwa wao. Unapoisoma historia, hawa mashia wamewadidimiza Waislamu, wamewaua watu waliosimama katika dini ya sawasawa, lakini kadhalika kuwashangilia Mayahudi. Mayahudi ni maadui wa Waislamu, ni watu wako kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao lengo lao kubwa ni kuwadidimiza Waislamu hivyo hivyo. Kwa hiyo hawa ni maadui kwa maadui. Kwa ndugu zangu katika imani, nyakati zetu tuzitumieni katika matendo mazuri. Kwa siku lazima Muislamu ukae ujitathmini kwamba hivi leo sasa katika dini yangu nina mchango gani? Hivi leo katika wakati wangu nimefanya kitu gani ambacho hata nikielekea mbele ya Allah tabaraka wa taala kitaninufaisha? Miamala yako unaoamiliana na watu, maisha yako unavyoishi na watu, tumia wakati wako katika matendo yalikuwa mazuri.
Tumia nyakati zako, ndugu wamegombana, fanya suluhu baina yao, utapata ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unapozungumza na watu, zungumza maneno mazuri. Tumia wakati wako katika mifumo ya maisha ya mfumo kama hivi, zungumza maneno mazuri. Neno zuri ni sadaka, unapata ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukawa unatumia nyakati zako kuwafitinisha watu, unatumia nyakati zako kuwagombanisha ndugu, haya si maisha ndugu zangu katika imani. Tutumieni nyakati zetu katika matendo yaliyokuwa mazuri. Muislamu, usitumie maisha yako katika kufungua milango ya shari baina almuslimin. Usitumie nyakati zako katika kufungua milango ya shari baina ya watu ambao wanaelewana. Muislamu itakiwa yeye awe ni miftahu alkhairi kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam. Muislamu itakiwa awe yeye ni funguo ya khairi. Ndugu zangu katika imani, fastabiqul khairat, watu itakiwa wazikimbilie kheri. Nyakati zetu tuzitumie katika kuyafanya matendo ya kheri. Mtume alayhi salatu wassalam, hadithi zaidi ya moja, Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema badiru bil a'mal, badiru bil a'mal, yakimbilieni matendo ya sawasawa. Kwa maana tumieni nyakati zenu katika kuyafanya matendo yaliyokuwa ya sawa. Haya ni mafunzo ya Mtume alayhi salatu wassalam, akitoa mwongozo kwa umma wake. Ndugu zangu katika imani, wakati ni jambo muhimu sana. Huu wakati ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha, itakiwa tuutumie wakati wetu katika mambo yaliyokuwa ya kheri, ili tukutane mbele ya Allah, tukutane Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ameturidhia sisi. Lakini ndugu zangu katika imani, tusitumie nyakati zetu katika mambo ya batil, tusitumie nyakati zetu katika mambo ya shari, tusitumie nyakati zetu katika mambo ya matamanio, mambo ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala.